Hamjambo na karibuni. Leo tutatazama maamkuzi au maamkizi, pia unaweza kusema maamkio au salamu. Ni kitendo au tamko la maneno ya kujuana hali baina ya watu. Kuna maneno ambayo yanatumika rasmi zaidi na kuna yale ambayo si rasmi. Yale rasmi, mfano, kuna shikamoo. Hii ni kutoka kwa mtoto mdogo mpaka mtu mkubwa. Kwa kawaida tunajua tamaduni zetu, watoto ndio wanaoamkua watu wazima. Naye mtu mzima atajibu marahaba, yani kuashiria mtoto anasema ninatambua uwepo wako. Naye mtu mzima anasema swadakta au ukweli kabisa, yani anakubali. Tuangalie hujambo. Hujambo hii ni ufupisho wa huna jambo. Naye mtu atasema sina jambo, ufupisho itakuwa si jambo. Hujambo ni salamu kutoka mtu yeyote na ni rasmi. Tazama habari gani. Habari gani inaweza kuwa nzuri, si nzuri au mbaya. Tazama habari yako. Habari yako nzuri, salama, si mbaya, nzuri sana, kama mambo yako yako shwari. Waambaje? Sina la kuamba. Umeshindaje? Hii ni baada ya siku mrefu. Unaweza kujibu vyema, vizuri au pia inaweza kuwa vibaya kama hujashinda salama. Umeamkaje? Hii ni asubuhi wakati unaamka. Unaweza kusema nimeamka vizuri au vibaya kama mfano unaumwa. Umelalaje? Nimelala vizuri au nimelala vibaya. Mfano kama ulipata jinamizi au ndoto mbaya ulipokuwa ukilala. Tazama salamu hizi mbili ambazo zinafuata. Mambo vipi? Mambo vipi hii ni salamu kati ya watu wawili ambao wanatoshana kiumri na ni rafiki. Unaweza kujibu poa sana au si poa. Tazama sasa. Sasa ni aje? Unaweza kusema poa au fiti. Sasa ni kama saa hii, wakati huu, yani ni aje, yani vitu viko aje. Alafu unaweza kusema poa, poa sana, si poa au pia fiti. Maamkuzi haya huwa haswa mitaani. Unapopita utasikia tu watu wakisalimiana, sasa ni aje, haswa Nairobi. Kama umeelewa somo la maamkuzi au salamu, tazama zoezi. Linganisha maamkuzi na jibu la maamkuzi. Hujambo. Je, unafikiria jibu la hujambo ni nini? Mambo vipi, habari gani na shikamoo. Haya, ukiwa na rafiki yako mkiwa wawili, shughuli darasani. Tazama katika makundi ya wanafunzi, igiza maamkuzi tofauti tofauti, kisha mwage rafiki yako. Yaani igiza maamkuzi tofauti. Kwa mfano, mmekutana leo, mmesalimiana au mmeamkuana, kisha utamuaga, utamwambia nini ukitaka kwenda. Tazama, unapoaga mtu utamwambia tuonane au tutaonana kesho, kama kweli una uhakika mtaonana kesho. Naweza pia kumwambia tuonane baadaye au tutaonana baadaye, yaani si muda mrefu kutoka wakati huu ambapo mnaachana. Tuonane hivi punde, pia mtaonana karibu muda mchache. Kisha kuna hii kwa heri ya kuonana, yani Mungu akipenda. Kisha tuonane mwakani, yani huu mwaka ambao unakuja. Pia kuna kwa heri. Kwa heri unaweza kuaga mtu wakati wowote. Wakati ambapo mnaachana, wakati wowote tu unaweza kumwambia mtu kwa heri. Yaani kumtakia heri kwa yale yote ambayo atafanya baadaye. Natumai kuwa mmeelewa somo hili la maamkuzi na muendelee kufuatilia masomo mengine bomba sana. Tuonane katika kipindi kijacho. Haya, nawaaga. Kwa heri.